Hata nijitahidi sasa hivi nimekuwa watu wa simu. Sema mjinga anachelewa kumpafu kanywa ana. Ejidi. Wafu na nusu. Oya, rafiki.
Na ambao Masai.
Umekuja?
Ah, bwana.
Umenichelewesha.
Ah, kidogo tu na nikajikoka nimenawa kabisa.
Umeshanawa?
Mimi nimejipanga.
Kitu umeona kitu mepiga kama photocopy.
Mbona kwa ugali mdogo namna hii? Unga umeisha.
Unga umeisha.
Hata hivyo debe safari limekaa siku 3.
Imekaa siku leo imekaa sana. Sasa wacha nilete chumvi kwanza.
Sawa, fanya haraka.
Wacha nilete chumvi.
Sasa si.
Rafiki usimalize.
Wewe leta kaleta chumvi bwana. Wewe una wasiwasi gani bwana? Yaani unafuitika unaona kabisa yakishuka kwenye moyo.
Asas.
Yaani Asas, kwa kweli Asas wamekomesha. Kitu kinashuka. Jamani Asas wewe.
Oi. Aya kaya oi oi oi. Namuse. Hamuna kitu. Rafiki. Wewe. Hii chumvi nimeenda kuleta mbali, nimekuja hapa umeshamaliza chakula. Oya, na mabeua. Wewe mbwa, kwenda, toka hapa kwani hapa nilikuwa nakula maliza chakula yote. Kwani wewe ni mwanajeshi hapa?
Nakwambia kitu.
Eh bwana.
Sisi ni wanaume.
Eh, ni kweli.
Fanya mchakato wa kusonga kaugali kingine kadogo. Unasikia Masai, unaenda kusonga.
Toka. Nenda kwenu.
Kwani ni fedha?
Nenda kwenu.
Ni swala la fedha, si swala tunazungumza.
Mwanaume unakula kama chua vijeshi hata ujali wenzako.
Tatizo sio mimi.
Nenda.
Asasi, yaani hata kama ni wewe ugali ungemaliza.
Nenda kwenu. Mtu mzima unakula yote hii ilikuwa ya hapa yote yote hakuna kitu. Hata moja. Nilijua, yani najua tu tabia yake. Yeye alisanishia amenikomoa. Kubaki na hii. Sema lakini amepiga ndefu ameniwahi. Mjinga na nusu.
Asas, Taste of Tanzania.